Mwenzako nimechoka na haya maisha kwa kweli. Ana, yule mzee sio kunifanyia mimi hivyo. Kwani alinioa mimi ili nifanye nini jamani? Kumsaidia tu mtu imekuwa nongo mle ndani, maneno kila siku hayaishi jamani. Ah, ase, wanaume wengine sio kuolewa nao kwa kweli. Kuna nini shoga yangu? Mbona unanichanganya na wewe? Kwema kweli uko nyumbani ulikotoka jamani? Niambie shida ni nini mpaka nakutia wasiwasi namna hiyo na kukuweka katika hali hiyo. Bora kungekuwa kwema. Si unajua hapa katikati tumepata msiba wa kaka yangu na wifi. Walifariki kwa ajali. Basi nimemchukua yule mtoto wa kaka nimekuja kukaa naye hapa. Ni mmoja tu alafu maskini wa Mungu. Alikuwa anasoma, sasa kumwacha nyumbani tu mtoto wa kike vile itakuwa sio vizuri, najua tena serikali itatuchukulia hatua, mtoto wa kike anakaa nyumbani bila kusoma. Sasa nikaenda kumtafutia shule, nimekuja pale tushaongea vizuri na baba mtu. Tumekaa pale nikamweleza bwana nimeshapata shule hivi na hivi na hivi. Alichonijibu kanitolea nje yule mwanaume kama hanijui. Kama sio mimi tuliopanga wote. Nabaki nafikiria sana hata sijui nifanyeje kwa kweli. Yaani kichwa changu kinaniuma, kinaniuma hata sielewi mwenzako. Nimekuja kidogo hata unipe ushauri shoga yangu, sijui nifanye nini. Swala ni zito hilo mama, yaani wewe shoga yangu sijui nikusaidieje kwa kweli. Zito zito kweli kweli, la kulibebelea na mbeleko kabisa, tena mbeleko ya chuma. Mume wako mbona anakufanyia mambo meusi hivi jamani? Ha! Si ndio mmesema hapa mmepanga wote kila kitu nini na nini, mwisho wa siku anakugeuka jamani. Huo ni usaliti huo. Sasa shoga yangu, unataka nikusaidieje? Nikusaidie kimawazo, nikusaidie pesa au nikusaidieje mwenzangu? Maana umeniacha njia panda na mimi. Nilikuwa naomba unisaidie pesa kidogo shoga yangu Ana, ili niweze kulipa ada ya mwaka mzima, ila halafu nitajua nakulipaje. Yaani najua naamini kabisa nikiwa nacheza cheza kwenye vikoba vyangu hivi nikiiba 100 200 300 za huyu mzee nitakulipa Ana, niamini kipenzi changu. Yaani akili yangu imekwama kabisa. Shoga yangu. Hapo mbona kazi. Lakini niahidi shoga yangu. Je, utanilipa kweli? Maana valangati langu nalijua vizuri tu. Mambo yakienda kombo sina kukwepesha, yani nanyoka kama mshale babu. Na kukabidhi hiyo hela. Shoga yangu. Hapo mbona kazi. Lakini niahidi shoga yangu. Je, utanilipa kweli? Maana valangati langu nalijua vizuri tu. Mambo yakienda kombo sina kukwepesha, yani nanyoka kama mshale babu. Na kukabidhi hiyo hela. Nitakupa Jumapili. Lakini fanya juu chini unilipe. Unilipe tena unilipe kweli kweli. Mimi mwenyewe hela nilikoipata hiyo yani ni story ndefu kwa kweli. Ila nitakupa, sawa mpenzi wangu? Nitakupa, fanikisha jambo lako, wewe pia ufurahi, lakini kumbuka, dawa ya deni kulipa. Mama, ngoja niondoke. Si unaona tena simu inaita hapa shoga yangu. Ngoja niende. Na huyu mzee akianza valangati lake mbona nitakoma. Ngoja niwahi shoga yangu. Tutaongea kwenye simu sawa baby? Bye. Mwaka wako shoga yangu. Na siku hizi mbona shingo itanyoka shoga yangu? Ulikoingia ndugu yangu cha kiume. Ila pole shoga yangu. Mke ambaye chagueni wanaume vizuri wa kuolewa nao. Eleweni. Hamna tunaona kama sisi tuna wivu na ndoa zenu. Haya, pambana na mwaka huu.